Wesi umesema shule zimefungwa. Hao wanafunzi waenda shuleni kufanya nini? Sio kama shule zimefungwa, mimi nimefukuzwa shule. Unasemaje we kuku aliye singo? Umefukuzwa kwa sababu gani? Mwalimu aliniambia eti nikipata namba za gari alilokuwa anaendesha hawa the bus driver ndo nirudi shule. Maana mimi nilimuuliza swali eti mwalimu, hawa alikuwa anaendesha mabasi ya kwenda wapi? Maana katrendi sana shuleni, ndo akanifukuza. Hawa the bus driver alikuwa anaendesha magari ya makumbusho. Hivi wewe ni mtoto au manati ya kuindia wachawi? Na huyo mwalimu wako anakufukuzaje shule bila kunipigia simu? Twende shuleni. Mwalimu, ndo nini kwenda kumfukuza mwanangu shule bila kunitaarifu? Hata kama mwanangu hana akili, najua mwanangu hana akili nchenga za vitumbua. Sio mfukuze bila kunitaarifu. Nimetoa pesa.
Yaani inavyoonekana mwanao hajaumbwa na akili kabisa. Yaani sijui anatumia nini humo kichwani.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata kula anatumia kipaji, sio akili yake?
Ndo manake mtu gani hajui mwanamke na mwanaume wakikutana wanafanya nini?
Mtu ambao wewe hapa ulianza kujua ukiwa na umri kama wa kwake, kama sio kumfundisha mwanangu malaya. Ndo maana paka wa nyumbani kazaa mtoto ana vidole kama vya mwanangu, kumbe wewe tunamfundisha ukahaba.
Siwezi acha kufundisha kilichoandikwa kwenye kitabu.
Nitaanza kumfundisha umalaya. Hebu ngoja nihakikishe kwanza. We nyumbu, najua hiyo filiza yako humo kichwani natunza maiti tu, labda na visoda au chupa. Naomba uniambie, mwanamke na mwanaume wakikutana wanafanya nini? Hapo inategemeana wanaenda wapi. Nifafanulie sasa, waenda sokoni au wapi? Hivi wewe ni mtoto au furushi la sumu? Mwalimu, nakupa ruhusa, piga hii mbwa, fundisha mpaka ielewe. Tumia kinondo au fyekeo au tumia hata majembe, atasikia tu.
Nitumie jembe au fekea usinitamuua.
Itakuwa ni vizuri kabisa au mmalize mazima. Yaani mimi nishakupa ruhusa. Mimi mwenyewe natafuta mtu wa kumuua mtoto wangu. Isingekuwa jela. Unadhani usisimizi mwenye komwe angekuwa kasimama hapa? Singekuwa nishapiga. Yaani mwalimu, piga, hakikisha anaelewa.
Sasa nitamvunja.
Wameshavunjika wangapi bwana wenye maana? Nishakupa ruhusa. Piga mpaka hakikisha akikumbuka kipigo chako anakwepa huko aliko.
Ah, huyu mzazi huyu. Kwa hiyo hapo inakuwaje?
Kwa hiyo hapo mlio wa kuku, we piga huwa leta nyumbani nizike.